Tunajivunia tunajua Kiingereza. Diamond mkubwa. Hakuna wasanii wanashinda Diamond. Hamna. Nasema Diamond number 1 East Central Africa. Natoa kauli yangu, Tanzania namba 1. Wa Tanzania wakikuja hapo utajua nani Mchaga, nani Msukuma, na waongee lugha ya nyumbani kwao mpaka kijijini.
Kama bado huja subscribe channel hii ya Bumu TZ, unaweza uka subscribe hapo na ukabonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata notification. Taarifa ambayo inazidi kumake headline kwa siku ya leo ni kuhusiana na nyota wa muziki barani Afrika Diamond Platnumz anatarajiwa kutumbuiza katika hafla ya ugawaji wa tuzo za shirikisho la soka barani Afrika CAF Awards itakayofanyika siku ya leo Jumatatu Disemba 16 katika jiji la Marrakesh huko Morocco. Hafla hii inatarajiwa kukutanisha mastaa wa soka duniani wakiwemo pia viongozi wa michezo na wageni mashuhuri kutoka Afrika na kwingineko, ikiwa ni sehemu ya kusherekea mafanikio ya wachezaji pamoja na makocha na timu bora za mwaka 2024 ambazo zimefanya vizuri. Na kwa upande wa Diamond Platnumz ni mmoja ya wasanii bora zaidi kutokea Afrika. Anaendelea kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania kimataifa, lakini pia hata katika sanaa ya michezo. Baada ya Diamond Platnumz kuteuliwa na shirikisho la soka barani Afrika kwenda kutumbuiza, aliweza pia kutwiti kupitia ukurasa wake wa Insta story akasema kwamba kama wewe ni dansa na uko katika mji wa Morocco, unaweza ukamcheki DM ili uweze kupata fursa hiyo ya kucheza jukwaa moja na mwanamuziki Diamond Platnumz. Diamond Platnumz, hii sio mara ya kwanza kwa upande wa Diamond Platnumz kupata nafasi kuperform katika tamasha hilo la ugawaji wa tuzo. Mwaka 2015 Diamond Platnumz aliweza kuperform pia, na mwaka 2017 alipata nafasi ya kuperform katika tamasha hilo hilo la ugawaji wa tuzo, na mwaka 2020 Diamond Platnumz alipata nafasi hiyo ya kuperform, na sasa hivi ni mwaka 2024 tukiwa mwishoni mwishoni kabisa, amependekezwa kwenda kuperform sherehe hizo za ugawaji wa tuzo. Lakini pia ukubwa wa mwanamuziki Diamond Platnumz, namna ambavyo anaendelea kuipeperusha bendera ya Tanzania katika gemu yake ya muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania. Lakini pia kwa mwaka 2024 umekuwa pia ni mwaka wa mafanikio makubwa zaidi kwa upande wa Diamond Platnumz kwa kuachia wimbo wake wa Komasava ambao umeweza kuvuka boda to boda, na ndo wimbo pekee ambao unatarajiwa kutumika kombe la dunia litakalofanyika mwaka 2026 kwa mjibu wa shirikisho la soka barani Afrika. Hizo ni taarifa tu za ndani ambazo zinazungumzia namna ambavyo wimbo wa Komasava unaweza ukatumika katika michuano mbalimbali ya kombe la dunia itakayofanyika mwaka 2026. Lakini pia leo tarehe 16 mwezi wa 12 Diamond Platnumz akiwaburudisha viongozi mbalimbali katika ugawaji huo wa tuzo zitakazofanyika pale mjini Morocco siku wa leo. Lakini pia mtazamaji, naona nafasi unaweza ukadondosha komenti yako hapo chini kuhusiana na Diamond Platnumz kupendekezwa na shirikisho la soka barani Afrika CAF Awards zitakazokwenda kufanyika usiku wa kuamkia leo. Nini maoni yako na kitu gani kingine ambacho natamani Diamond Platnumz kiongeze karibia kumaliza mwaka 2024? Nami sina la ziada, lakini pia mtazamaji unaweza uka subscribe channel hii ya Bumu TZ na ukabonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata notification.